Yesu aliingia wapi?
Kanisani.
Haya.
Naam, wasalimuni ndugu walioko Laodikia na Nimfa na kanisa lililoko katika nyumba yake.
Na kanisa liloko?
Sijasema nini?
Mpe maiki, si nilikwambia na kanisa lililoko, sababu nilijua naingia hapo.
Aha.
Hapo kuna jina Yesu.
Kanisa.
Nimeuliza kuna jina Yesu.
Hakuna hapo Yesu
Swali langu nimekuuliza Yesu alifanya nini?
kama alienda kanisani.
Kwa hivyo nimekuuliza nyanya, ukaanza mambo ya vitunguu.
Sio hivyo. Jambo la kwanza,
Aya, nijibu hivi. Unaandika Yesu aliingia kanisani, hata asiingie. Unaambiwa tu apite katika dirisha hivi, achungulie, aseme Wakristo haleluya.
neno kwanza kanisa inafaa tuelewe nini.
Sijauliza maana ya kanisa. Kanisa ni mkusanyiko kama hawa.
Ndio hiyo kwa ajili ya,
Nauliza jengo linaloitwa kanisa, Yesu amewahi kuingia hivi ndani ya nyumba inaitwa kanisa?
ndio maana yake nimesema tufundishe maana kanisa kwanza, ndio tuulize hilo swali lako.
Ngoja kwanza, wewe si umesema unaenda Full Gospel?
Naam.
Kuna jengo limeandikwa Full Gospel Church.
Lipo.
Nikakuuliza, Yesu jengo lake aliloingia kufanya ibada linaitwaje?
Kanisa.
Andiko
Ndio hilo nimekutolea.
hilo, andiko linasema hapo Yesu hayupo.
Kanisa lilikuwako nyumbani.
Subiri kidogo, hapo Yesu yuko. Maneno haya ya Paulo, subiri kidogo, subiri.
Tumeomba andiko. Naam.
Usijidhalilishe mbele za watu kwa kutoa vitu ambavyo haviingi akilini. Maneno hayo nayonipatia wakati wa kina Paulo, Yesu alishaondoka, yuko mbinguni. Unanipata vizuri?
Kupata
Tena andiko lako linatuthibitishia kwamba kanisa si jengo, kanisa ni watu, kwa sababu kwa kanisa lililoko katika nyumba, yaani kusanyiko la watu ndani ya nyumba.
nyumba. Nyumba.
Nikauliza, sasa jengo kama hili la Franco Shop, Yesu alipokuwa anaingia humo, jengo hilo lilikuwa linaitwaje?
Kanisa nimesema,
Ukisema kanisa unatoa andiko, naye Yesu katika siku ya ibada akaingia kanisani. Hivyo utatusaidia.
ndio nimesema kitu cha kwanza kanisa, tujue kanisa nini kwanza.
Nimekwambia ni mkusanyiko
Kanisa lililoko katika nyumba ya nani?
ya bwana huyu aliyetajwa hapo.
Aha. Sasa kanisa tujue kwamba kanisa ni mkusanyiko ulio kwa ajili ya Kristo. Hilo ndilo kanisa.
Haijataja kwa ajili ya Kristo.
Nimesema maana neno kanisa.
Ona, tusirefushe maneno.
Naam.
Umewahi kuingia supermarket?
Bado.
Bado? Yeah?
Yeah.
Unajua supermarket ni nini?
Sijui manake bado.
Yaani mimi naongea na mtu ajui supermarket. Unajua bar?
Bado mainge.
Umewahi kuingia bar?
Naam.
Bar ni nini?
Mahali kuna viburudisho, vinywaji mbalimbali.
Kama chai, maziwa.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo nikikuta sehemu inauzwa chai, maziwa, soda ni bar.
Hata kwa baa kuna chai, kuna maziwa.
Ona, wacha nikuwekee. Unajua hapo kuna watoto wanakushangaa sana.
Haya,
Na kuna watu wazima wenye elimu zao. Ukipata sehemu inauzwa misumari, nondo, chuma, mabati, hiyo nyumba inaitwaje?
hardware.
Ubarikiwe sana. Ukipata sehemu inauzwa chumvi, sukari, maziwa, inaitwaje?
Ni baa.
Nafikiri mnamuona huyu eh? Haya, ukipata sehemu watu wanaimba na kurukaruka, subiri. Ukipata sehemu watu wanaimba na kurukaruka, wanamsifu Yesu, kutembea na Yesu, ama zile unaona eh? Hiyo nyumba inaitwaje?
Nyumba ya sala.
Nimesema sehemu watu wanaimba na kurukaruka, hiyo nyumba inaitwaje?
Dhehebu.
Kweli wewe kusema ulikuwa Muislamu kaacha ni haki yako. Yaani hata kama uliingia huko bado hawajakufundisha chochote.
Umejua mnanikanyanga.
Ngoja kidogo, subiri.
Jambo la kwanza mnanikanyanga.
Nilikuwa nataka hivi.
Aha. Enda tu straight to the point, at least tujaribu kuelewana. Maana yake unatumia mifano mingi mpaka unatoka tunaelewana.
Haya, kwa sababu nakujua, si mara ya kwanza nimekuona wewe. Nimekusikiliza ulipokuwa unazungumza na walimu, nilikuwa nakupima tu.
Mpe huyo 4:16 Luka, na anajua vizuri sana pale tunaenda.
Hapo tutamshika tu. Huyu kijana ni mzuri, lakini
Alafu nampa mtihani kidogo sana.
lazima apewe. 4:14 inaanza 16.
16.
Akaenda Nazareti, hapa alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio Yesu. Kama mpe. Siku ya Sabato Bwana Yesu ameingia katika jengo. Kweli si kweli?
Kweli.
Jengo hilo Biblia inasema linaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi maana yake nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Yesu kabila lake alikuwa nani? Ndugu yangu, unajua kabila la Yesu gani?
Naam. Ya. Ni Myahudi kutoka kwa Daudi.
Kwa hivyo Myahudi akaingia katika sinagogi la,
Ya Wayahudi.
aende akaingia katika msikiti wa,
Wayahudi.
na wewe Mluya unatakiwa uingie msikiti wa kina nani? Ya?
Wawaluya. Wacha niseme hivi.
Sawa si sawa?
Sawa?
Na ukiingia katika msikiti ukafuatana na Waluya wenzako mkawa mnasema Nyasaye muhongo, Nyasaye mulala, okhweshere, okhulamwa, unakuwa dini gani?
Ya Waluya yenye iko hapa.
Ambao hawa wanaingia msikitini tunajua ni watu wa dini gani
Wayahudi.
hapa.
Waislamu hapa ni Waislamu wanaoingia msikitini.
Asante sana.
Naam.
Kwa hivyo Yesu angekuwa ni Mluya, akija hapa anaingia katika msikiti wa kina nani?
Wawaluya
Na Yesu anasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atafanya nini?
watakuwa hapo
Siku ya Sabato Yesu anaingia katika sinagogi. Kama wewe ni mtumishi wa Yesu, inatakiwa tukikutafuta tukupate pamoja na Yesu mkiwa wapi?
kwenye sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Ambayo ni nini? Takbir. Ndugu yangu, nasema ulikuwa Muislamu.
Nilikuwa Muislamu
Hebu nisomee Suratul Fatiha.
hizo zote wakati nilitoka huko, ngoja,
Tulia kidogo, thibitisha ukweli wako. Hebu tusomee Suratul Fatiha.
nilitoka huko, nilitoka huko, nilitoka huko.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Najua Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, najua, lakini nishatoka huko.
Unaisoma eh?
Yeah, nishatoka huko.
Suratul Nas. Suratul Nas ni ya ngapi katika Qur'an?
Ya mwisho, ya mwisho.
Ya ngapi? Sijauliza ni ya mwisho, ni ya ngapi katika mpangilio wa Qur'an?
Haya, nishasahau wakati nilitoka huko.
Yaani uongo, huyu jamaa muongo.
Haya, nina swali sina hapa mwalimu.
Auliza swali.
Haya, kwa sababu nimesikia mwalimu alikuwa nani hapa akifundisha hapa akasema Mungu wa Qur'ani ndiye Mungu wa kweli. Sasa mimi nashindwa, huyu Mungu wa Qur'ani jina lake nani? Maana yake Allah, jinsi ninavyoamini mimi, ni Mwenyezi Mungu. Allah ni Mwenyezi Mungu, jina lake ni nani? Swali langu nilikuwa hapa, ndio maana yake niliinua mkono nije hapa nielimishe.
Mpe huyo. Qur'ani 17:110.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Mpe. Jina gani limetajwa?
Allah.
Allah ndio jina la Mwenyezi Mungu lisilokuwa na wingi, lisilokuwa na jinsia. Sio kama vile katika Kiingereza ukisema God unaweza kusema gods wingi, au kama kusema goddess ukaongeza es akawa Mungu wa kike. Allah ni jina la Mwenyezi Mungu. Waislamu wanaambiwa muombeni Allah ama Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Hilo ndilo jina la Mwenyezi Mungu. Lakini ukisema Mungu bila kuweka Mwenyezi, hiyo inaitwa ilahi. Unasikia? Mungu. Lakini ukisema Allah ni jina la Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, jina ambalo limepita majina yote. Mungu wako anaitwa nani?
Jehova.
Na Yesu naye ni nani?
Kristo,
Yesu kwako ni nani?
mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Jehova ana mtoto.
Naam.
Mtoto wa Yehova anaitwa Yesu.
Aha.
Yeah?
Yeah.
Jehova akizaa wanakuwa ngapi?
Yehova kizaa
Yaani, wacha nikurahisishie swali. Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Ambaye ni Jehova.
Mungu ndiye Jehova.
Mungu ni Jehova.
Naam.
Ana mtoto anaitwa Yesu.
Yesu.
Kwa hivyo babake Yesu ni nani?
Mungu.
Nani?
Mungu Jehova.
Mamake Yesu ni nani?
Maria.
Sasa kwa hivyo Yesu ako na baba anaitwa Jehova na ako na mama anaitwa Mariamu.
Aha. Naam.
Mariamu na Jehova wakikutana, kwa sababu ana mtoto, anaitanaje?
Mungu uwezo wa Mungu.
Angoja kidogo, subiri.
Yesu.
Wewe umeoa?
Ha?
Umeoa?
Nimeoa.
Una watoto?
Ni nani?
Mwanao akikuona na kuita nani?
Mwanangu akinioa?
Akikuona.
Baba.
Akiona mkeo anamuita nani?
Mama.
Mariamu akimwona Mungu atamuita nani?
Baba.
Waislamu takbir. Wakristo haleluya.
Amen.
Unajua huyu ndugu yetu tunajaribu kumuonyesha, yani Mungu katika Qur'ani, huyu aliyekuwa anakuja kusema eti Mungu wa Qur'ani anaitwa nani? Sijui nani. Sasa sifa zake ndio hizi, kwamba Mwenyezi Mungu hazai, Mwenyezi Mungu hana watoto, lakini Mwenyezi Mungu ni muumba wa kila kitu, akiwemo Yesu, kaumbwa na Mungu, katumwa duniani.
Swali unaloniuliza mwalimu ni kama unajaribu kumaanisha Mungu alifanya mapenzi na Mariamu.
Wewe umetuambia Yesu ana baba anayeitwa Mungu, wakati sisi tunajua Yesu kazaliwa kimiujiza, alafu naambiwa muda umekwisha na mvua ndio hii imekuja.
Na mi aha. Aha.
Kwa hivyo Mungu akipenda, tuonane siku nyingine. Wacha nimpe mwenyekiti kipaza sauti aweze kuhitimisha mkutano.
Ah. Inshallah.
Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim.
Amen.